Nani?
Ah, wapo wametambulishwa, wao waoni.
Umeona
Kuna mwalimu wa Pacome jana katambulishwa.
Yule ni mwalimu
Ah, upo wapi babu? Ticha Pacome tena kaja na chaki zako anachomfundisha Pacome kaja nazo. Ticha Pacome. Sikiliza wewe, yule ndio ticha, nisikilize. Hapa turuhusu kujadili chochote. Ticha Pacome katambulishwa jana. Tena alipokuja kaja na zile chaki kwa anamfundisha. Anakuja kutoa darasa kwa anamfundishaje Pacome akicheza, anatoka wapi anaingia wapi, kafika. Na tuna mchezaji yule Msenegali yule. Unamjua?
Namjua.
Anaitwa nani?
Yule anova nani?
Yule sasa alivaa nini? Acha maneno. Usije ukasababisha tuanze kuposti picha ambazo sisi tumezificha huko.
Una picha
Ah, msisababishe tuanze kuposti picha. Yule Gueye ni mchezaji hatari, ukimfuatilia vizuri. Kama unaangalia Simba ikiwa inacheza na Tunisia kuna mabadiliko makubwa nadhani umeyaona eneo la namba 10. Kuna kitu kimeongezeka. Eh?
A few moments.
Sio if moment later Simba unaona kuna kitu kimeongezeka. Kwa ile mechi Tunisia ingekuwa Simba kashinda game mbili nyuma, tusingeijaji ile mechi. Tunaijaji kwa nini? Kwa sababu Simba alipoteza michezo miwili. Lakini ukiangalia Simba imebadilika katika mfumo wa uchezaji. Sisi tushajua tatizo letu liko wapi, na ndio maana tunaitibu timu yetu kimya kimya. Taratibu tunaitibu timu yetu. Kuna watu wamekuja wanamuona yule mtaalamu Msenegali anapita pembeni. Ticha Pacome yule kashatambulishwa. Alafu kuna Namba 9 anatambulishwa usiku. Ana virasta vimekaa juu vimefungwa. Namba 9.
Namba 9 Simba amepita.
Wewe nisikilize. Nisikilize. Sisi tushajua ugonjwa wetu uko wapi. Tumekubali madhaifu yetu, tumeamua kuitengeneza timu yetu. Kazi wanayo. Kazi wanayo. Sisi tushajua ugonjwa wetu upo wapi na tumeamua kuja kutengeneza mpira wetu. Kazi wanayo. Yeah.
Young Africans haikutishi, inaonekana.
Sikiliza, kwa ukubwa wa Simba, kwa level ya Simba, kwa uzoefu wa Simba, hakuna timu sisi ambayo inaweza katutisha. Afrika hii hakuna timu inaweza kuja kuishtua Simba, hakuna. Haya ni matokeo, ni matokeo haya. Hakuna timu ambayo inaweza kumtisha Simba. Timu gani itamtisha Simba? Nitajie timu gani? Kwa uwezo gani? Zile pointi 4 zitaganda kama barafu. Zile pointi 4 zitaganda kama barafu, na Simba ndio timu itaenda kufuzu robo finali klabu bingwa kutoka Tanzania.
Maana yake Yanga haendi.
Nisikilize. Simba, narudia herufi kubwa, naweka herufi kubwa. Simba ndio timu itaenda kufuzu klabu bingwa ligi kuu japo ana pointi. Mtashangaa.